We, the members of Isiolo Human Rights Defenders, have invited you here today to express our concern and dissatisfaction regarding the decision by the Office of the Auditor General to relocate the regional office from Isiolo to Nanyuki. This regional office was established here to offer service to the people of Upper Eastern and some part of Northern Kenya. People from as far as Loyangalani, Moyale in Marsabit County, because Isiolo is centrally located and strategic, was established here to offer service to these people. But surprisingly, in a very secret and silent way, the Office of Auditor General has decided, without the knowledge of the citizen of Isiolo and these counties, relocate the office to Nanyuki. The Isiolo office is cheaper and the space is bigger, while the Nanyuki office, the space is smaller and the cost is high. And this is an oversight body, OAG, that is supposed to ensure prudent use of national public funds. Why are they now going to use bigger funds for smaller space, relocating from Isiolo, which is cheaper and bigger space?
As human rights defenders, we have our own way of getting information and doing due investigation. And with our own investigation, we came to realize and notice that ya kwamba the office is relocating on 18th of this month, whereby there's no justification as to why. There's no public participation and there's no reason, whatever it is, even stakeholders engagement. And we are saying no to this because if today we leave the office of OAG itoke Isiolo, tomorrow we'll see another offices because of reasons that we know as Kenyans, because somebody somewhere is finding that in Isiolo we are benefiting in terms of the employment, in terms of office management, kwa sababu wananunua mboga hapa, ni offices inarentiwa na one of our own, unapata mafuta wanakunywa hapa Isiolo. So they know that this is a gain for this county, ndo wanataka kurudisha kule wenye wamezoea. And when you look at what was actually in Nairobi per rate, in Isiolo per rate, and in Laikipia per rate, you find that in Laikipia is too high, based on our own investigation. And if what we are saying is a lie, let them prove us it is wrong. And I think we categorically and strongly condemn that kind of misuses that we see the CEOs in offices, big offices and commission misusing public resources in terms. Hii ofisi ni ile ofisi yenye ilikuwa inastahili kuchunga rasilimali ya umma, na leo hii ndio ofisi ambayo inatumika kudhulumu na kuvuja umma pesa yake. Kwa hivyo we need a quick answer to this.
Kama wanaharakati wa Isiolo hatukubaliani na hiyo kazi ya kuhamisha hiyo ofisi, na tuko kwa umoja kwa sababu there was no any participation, there were no public participation ya wananchi, the stakeholders, hakuna mtu mwenye ako na habari hii isipokuwa sisi wenye kumulika, torch zetu zinawaka usiku na mchana. We have all the information which is needed, so tumekataa na hiyo maneno.
Nasikia Auditor General ikiongozwa na Nancy Gathungu wanasema hii ofisi inatolewa hapa inapelekwa Laikipia. While tunajua Laikipia kuna ofisi ingine iko Nyeri ambaye ina serve hiyo region yote. Kwa nini anataka kutoa hii ofisi hapa kupeleka Laikipia? Kama walikuwa wanajua watahamisha kupeleka Laikipia, mbona in the first place walikuwa wanaleta hapa? Hiyo sisi kama wananchi tunaona ni misuse of public fund, na hii ofisi imekuwa mandated by constitution ya kuhakikisha hakuna uvujaji ya fedha ya umma. Na mbona ofisi ya Auditor General ambaye imekuwa mandated na katiba kuhakikisha hakuna fedha ya umma inavujwa, wao ndio wanavuja pesa? Because ukisema hiyo ofisi ikuwa relocated from here to Laikipia, itahitaji transportation. Wale wafanyikazi wako hapa lazima wapatiwe transfer allowance. Sisi kama wananchi wa Isiolo, hiyo mambo imetukasirisha na tunaomba His Excellency President Dr. William Ruto to intervene this issue as soon as possible, kwa sababu hii ofisi imetuletea sisi huduma hapa. Angalia watu kutoka Marsabit, sasa hivi wanakuja tu asubuhi, wanapanda gari, wanashuka hapa na wanafanyia huduma, wanarudi. Ofisi ikipelekwa Laikipia, itabidi waende Laikipia walale, wakomboe nyumba ndio wapande gari the following day. That is burdening the mwananchi, na sisi tumesema hiyo hatuwezi kubaliana naye. Kitu kingine, hii ofisi imeleta ajira. Vile rais alisema, Anataka kuinua vijana na kuinua mama. Hii ofisi imeajiri vijana, imeajiri wamama, wale wa kupika chai, wa kufagia, wa kuchunga pale. Hii ofisi ikihama, hiyo vijana wote watakosa kazi. Sisi tunaona Nancy Gathungu ana sabotage the president. So sisi tunaomba His Excellency the President, sisi hii ofisi tangu Kenya ipate uhuru tumepata sasa hii huduma. We are enjoying. Hii ofisi tunaenda hata kwa miguu bila kutumia transport. Lakini Nancy Gathungu anataka sisi tutumie transport kwenda Laikipia.
Kenya pia anataka kuondoa hapa. Sasa amesema huku tena ni kugumu na tena anaondoa ofisi. Tunamuuliza tu madam, tafadhali hii ofisi iko na muda miaka 2 hapa. Sasa hii ndio miaka 3 inaelekea. Kwa nini at the first place iliwekwa Isiolo? Second, kwa nini saa hizi inataka kutolewa? Je, ijaserve ile purpose ililetewa hapa? Hii ndio maswali ambapo tunamuuliza. Maswali la mwisho, sisi tumeambiwa huduma irudi chini kwa mwananchi. Hii ni huduma ya ofisi ya commission zimerudi nyingi katika mashinani. Hii ni mojawapo pia imerudi chini, ili zamani watu wakuwa wanafanyiwa auditing wasikuwa wanaenda Nairobi kufanyiwa, inakuwa wako na regional yao wanafanyiwa pale karibu. Wao wanafanyia watu hisabu, wao nani anawafanyia hisabu wakati ambapo wanahamisha hamisha? Kwa sababu kutoa ofisi hapa, hii ofisi ita incur expenses mingi. Kuna allowance ya kufanya transfer wale wafanyikazi hapo, kuna kutafuta ofisi ingine upya, kuna transportation ya ile mzigo ilikuwa hapa. Second, tena tunasema ya kuwa saa hizi labda kuna ufisadi inataka kufanyika katika hii ofisi. Kwa nini? Kwa sababu zamani huduma ilikuwa hapa karibu. Saa hizi wakipeleka Nanyuki, wale afisa wanaenda kufanyiwa kukaguliwa kule, watakuwa wakilala kule, na pengine walikuwa wanatoka hapa manyumbani wanaenda kwa ofisi kufanya ukaguzi.